Karibu sana. Hii ni Wadada Center, programu ambayo inavusha wanawake, wasichana kwenda kutafuta mitaji ya biashara kupitia kazi za majumbani, kazi ambazo mimi ndio role model. Nimeanzia kwenye kazi za nyumbani nikapata mtaji na sasa hivi ni mjasiriamali na enjoy maisha. Dada Evetha, mambo, hongera sana, umemaliza mkataba.
Abe, poa, asante. Ndio.
Ehe, una malengo gani sasa hivi?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali, kwa sababu ukiangalia maisha ambayo nilikuwa nayaishi zamani na sasa hivi kuna mabadiliko.
Ehe, ehe, eh, makubwa. Eh,
Zamani nilikuwa naishi maisha ya kuombaomba, sasa hivi naweza kujitegemea.
ehe. Wow.
Pili, napenda kukushukuru wewe pamoja na mkurugenzi na timu yenu nzima kwa ujumla kwa kunipa sapoti.
Oh, oh.
Mmekuwa na mimi katika shida zote na raha. Napenda kuwashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki pia.
Amina, amina.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umefikia kwenye hatua gani ya maisha?
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimeweza kufungua biashara na mamangu ndo waga anaisimamia na mama yuko Bukoba.
Eh, ehe. Mama yuko wapi? Okay. Na biashara umefungulia huko huko?
Kwa hiyo yupo Bukoba ndo anasimamia, waga anapataga mrejesho, inaendaje hivi na hivi, nifanye nini ili nauza vitenge, mitandio na nguo za ndani na urembo.
Eh, eh. Ni biashara gani? Okay, okay, okay.
Kadiri siku zinavyozidi kusogea, biashara inakuwa.
Ehe.
Kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Inakuwa. Oh, wow, wow, wow.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumaliza huu mkataba sasa hivi una malengo gani?
Kwa sasa hivi malengo ambayo niko nayo, napenda kumwomba Mungu anipe kibali sehemu ambayo nitaenda kufanya kazi.
Eh, unaendelea na kazi? Okay.
Napenda kujitegemea.
Eh,
Nataka ni maisha kujitegemea na malengo ya baadaye.
ni mazuri. Kwa hiyo unaendelea na mkataba.
Ndio.
Okay. Lengo lako ni unataka unafanya kazi za ndani kwa miaka mingapi? Kwa muda gani? Alafu ndio ukajitegemee
Nafanya kazi ndani kwa ndani ya mwaka mmoja.
mwingine.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukishaongeza mwaka mwingine sasa utakuwa uko una uwezo wa kujitegemea, wa kuendelea na biashara.
Yeah. Ndio.
Wow, wow. Kwa hiyo sasa hivi unaendelea na kazi.
Ndio.
Aurudi Bukoba.
Ndio.
Okay. Mama lakini anaendeleaje huko?
Mama yuko salama kabisa, namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay.
Hana shida yoyote.
Hana shida. Na wewe huna shida.
Yeah.
Sasa hivi umeacha kuombaomba. Umetumia neno zuri sana, ombaomba, ambalo sio kitu kizuri na kinamdhalilisha mwanamke, kwa sababu utajikuta unatoa utu wako kwa sababu ya hivyo vidogo ambavyo yeye vya kuomba.
Yeah. Omba sio kitu kizuri. Yeah. Ndio. Hivi viraia vya kuomba havina maana.
Jamani, tuache maisha ya vihela vya kuomba, vinadhalilisha utu wetu.
Yeah, vinadhalilisha sana. Kweli.
Hongera sana.
Asante.
Leo umesuuza moyo wangu kwa sababu yani kilio changu, hitaji langu, raha yangu ni kumuona msichana anajitegemea, kwa sababu akiweza kujitegemea mambo mengine yote atafanya kwa kupenda.
Ni kweli. Yeah.
Nisichokipenda ni mwanamke kufanya vitu kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya njaa, na wengi wanaishi hivyo.
Kweli.
Wengi wanafanya mambo ya ovyo mabaya, wanauza utu wao, wanaingiliwa ovyo, wengine wanaishi kwa miili yao. Why?
Kweli.
Ni mateso. Mungu hajatuumba hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo msichana, unapokuwa unajitegemea utafanya kitu unachokipenda, usichokipenda hufanyi.
Kweli.
Ndio mimi ninavyopenda. Kwa hiyo nakupongeza na umetupa message nzuri, umewakumbusha wadada ambao wanaishi na wao kwa kuombaomba.
Kweli. Kweli.
Umewapa somo, wanyanyuke wakafanye kazi, waache kudharau kazi. Uongo?
Yeah, kweli.
Hii kazi si imekusaidia? Hata mimi imenisaidia.
Imenisaidia sana.
Hebu mwambie msichana ambaye amekaa na shangaa shangaa na ombaomba, hebu mpe maneno yake.
Mimi napenda kuwashauri wadada ambao wanaishi maisha ya kuombaomba waache, kwa sababu yanadhalilisha sana, unaonekana hauna maana, unaonekana una shida sana. Kwa hiyo ukipiga kazi, ukimwomba Mungu atasaidia, na hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Preach girl.
Kikubwa wewe kupambana na imani yako basi inatosha.
Amen. Amen. Haya, habari ndio hiyo. Message sent and delivered. Karibuni Wadada Center.
Asante.
Twende 50-50.